Japokuwa mpumbavu huyu alikuwa ni msomi, alikuwa anaonekana ni msomi, kumbe hata kama ni mbunge ambaye hamtafuti Mungu ni mpumbavu. Yaani unakuta yule mbunge ambaye anaenda kwa waganga wa kienyeji anakalishwa kwenye kigoda, alafu anapigwa chare mpaka kwenye makalio, huyo ni mpumbavu. Hata kama akawa amesoma akafika wapi, ili mradi mtu huyu waga amtafute Mungu, huyo ni mpumbavu, tena hana akili. Biblia imeandikwa tunaposoma Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kufanya chukizo mbele za Mungu. Yaani watu hawa wamesema ya kwamba bila waganga wa kienyeji hatuwezi kutajirika. Yuko mpumbavu mmoja amefuga majini, yaani anayatii majini, anayapa chakula chake, anayachomea udi. Yaani udi, unachoma udi ili jini chakula chake. Eti unachoma udi kwenye duka lako, unachoma udi, unachoma udi. Biblia imeandikwa mpumbavu amesema hakuna Mungu, akafanya yaliyochukizwa mbele za Mungu, akatenda yale yaliyochukizwa mbele za Mungu, akachoma udi kwa ajili ya kuchomea jini, analisikiliza jini, anamwaga damu kila mwezi, anachinja mbuzi kutimiza masharti. Masharti utakuwa unachinja mbuzi unamwaga damu. Sasa hiyo sio mpumbavu. Biblia imeandika kwamba tunaposoma mstari wa pili, sikiliza sasa, anaye mwenye akili ni yule anayependa neno la Mungu. Ina maana kama kuna mtu mmoja mahali hapa, tunapohubiri mahali hapa, naona ni kelele, anakerwa na neno la Mungu, huyo ni mpumbavu. Kwa sababu neno, Mungu wetu ni neno. Mungu wetu ni nini? Ni neno. Unaposikia neno la Mungu linahubiriwa, liogope sana. Liogope sana, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Biblia imeandikwa hapo mwanzo palikuwepo na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa neno, unaposikia neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anaongea. Na ndio maana napenda kuambia kwamba liheshimu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.